Bwana Yesu asifiwe. Ni Jumatano ya maombi. Siku ya leo tunamalizia watu hawa ambao walikuwa wapinzani au maadui kwa misheni za Yesu katika Agano Jipya na katika vitabu vya Injili. Juzi tuliona habari nzima, jana na juzi tuliona habari nzima ya Masadukayo pamoja na Mafarisayo. Leo tunawaangalia mahakimu. Mahakimu mimi nawaita hawa ni mahakimu. Bila shaka si kitu kingine, hawa ni waandishi. Walikuwa watafsiri wa sheria za Musa, vitabu vile vya Musa. Sio hivyo tu, ndio walikuwa wanatafsiri sheria. Oh, Yesu umekosea hapa. Yesu umekosea hapa. Hapana, hii Yesu ibadilishe. Hawa ndio walikuwa wanatafsiri kila kitu. Yaani Yesu hapa ndipo pia alikuwa na grupu jingine hili. Sijui wewe una adui gani kwenye maisha yako, una mpinzani gani kwenye maisha yako? Yesu ndo alikuwa anapambana na hizi design hizi. Lakini kwa hakika ni kwamba Yesu alionekana kuwa mshindi. Sikiliza kitu ambacho alitumia Yesu kupata ushindi katika kitabu hiki cha Tumaini la Vizazi Vyote sura ya 66 kwa wainjilisti wa vitabu. Hata kama unakihitaji wewe andika tu, namba ipo hapo inapita. Kama unakihitaji tutakupa utaratibu jinsi gani unakipata popote pale ulipo. Sikiliza, Yesu mbinu ambayo aliitumia hapa hadi mimi ni mbinu makini sana ambayo leo kama tunahitaji kuitumia unahitajika unyenyekevu wa hali ya juu. Mbinu ya kwanza ni upole. Mbinu ya pili ambayo aliitumia Yesu, kuweka ukweli bila kuumiza. Yaani kuna mtu leo akiweka ukweli kwako anakuumiza. Na kuna watu kabisa hawajui kuweka ukweli bila kuumiza. Ili mtu afundishe hata ukweli ndani ya mtu lazima aumize. Yesu hakutumia njia hiyo. Aliweka ukweli huru. Wao wakabaki tu kuumia, lakini yeye hakuweka ukweli kwa ajili ya kuumiza. Kuna mtu anaweka ukweli, mpinzani wako anasema ukweli juu ya maisha yako ili kukuumiza. Sikiliza, hakuishia hapo. Alishinda bila kupigana. Hivi ndivyo vita vya kiroho ambavyo unapaswa upigane hata mimi na wewe leo. Kataa ukubali. Na tunapaswa kushinda bila kupigana. Anayetupigania wapendwa ni Yesu Kristo. Wewe tu unabeba bendera. Anayenipigania mimi na wewe ni Yesu Kristo. Mimi tu nabeba na peperusha bendera. Katika siku ya leo ya Jumatano, ninapoingia kwa maombi, ni mpinzani gani ambaye yupo kwenye maisha yako? Ni mpinzani gani? Ni adui gani ambaye yupo kwenye maisha yako? Nikupe muda mchache tafakari, ambaye anakuumiza sana. Yesu ni kweli hawa Mafarisayo, Masadukayo, waandishi walimuumiza, lakini kwa vyote alikaa akapata ushindi. Ni kweli watu ambao wanajua kila kitu leo wanajiita ndio wanatuumiza. Ni nani ambaye leo ni mpinzani wako anakuumiza kwenye moyo wako? Kwa jina la Yesu, Jumatano ya leo unaenda kushinda. Unaenda kushinda. Ni nani Sadukayo wako kwenye maisha yako? Ni nani Farisayo wako leo? Ni nani mwandishi wako leo? Baba, katika jina la Yesu, tupatie ushindi kwa jina lako Yesu Kristo. Mtoto wako huyu anapitia upinzani katika biashara, upinzani katika mahusiano, upinzani katika kila jambo ambalo analifanya. Wakina Farisayo leo wapo wengi. Kila kundi ambalo limekuwa mbele yake kwa ajili ya kuzuru kutokwenda mbele, mtoto wako huyu siku ya leo namtamkia ushindi. Ukampatia ushindi kwa jina lako Yesu Kristo. Ukampatia ushindi juu ya maadui wale. Ukampatia ushindi juu ya wapinzani wale.
Ukampatie ushindi juu ya kila grupu ambalo linajipanga kwake kwa ajili ya kumkatisha tamaa eti kwa sababu ya wao wanajua sana. Baada ya hapo, wewe Yesu Kristo ukainuliwe na kusifiwa. Asante kwa maana umeshafuta hata yale machozi na kuleta ushindi kwa mtoto wako huyu, ni kupitia jina lako Yesu, amina. Bwana akubariki sana.